Ninakukaribisha tena katika darasa letu zuri kabisa la mafunzo ya Kiingereza, na hii ikiwa ni sehemu ya 31, na somo letu tunaloendelea nalo linasema prepositions au viunganishi. Naam, ningependa tu kukualika ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au unafungua channel hii, unaweza kuwa mmojawapo wa wanadarasa wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele. Naam, na ukimaliza kugonga kabisa ile alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na darasa hili, na pindi tu mafunzo haya ya Kiingereza yanaporushwa hewani, nawe utakuwa unayapata moja kwa moja kwenye smartphone yako au laptop yako. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, moja kwa moja nikupeleke katika yaliyomo kwenye somo hili la leo. Yaliyomo, yani table of contents. Namba 1, look for, tafuta. Look for, tafuta. Namba 2, look over, chunguza. Look over, chunguza. Ndiyo, hayo ndiyo yaliomo katika somo letu la leo, yani ni viunganishi vikubwa viwili ambavyo vitalijaza somo letu tunalokwenda kujifunza siku hii ya leo, na kinaga ubaga kabisa tutakwenda kuvichambua ndani ya somo. Subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kubonyeza alama ya kengele, kisha alama ya kengele nyeusi, yani all notification, ili kujihakikisha kabisa kuwa mmojawapo wa wadarasa wa kudumu katika mafunzo ya Kiingereza kupitia channel hii. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi moja kwa moja nitakuwa ninakupeleka darasani. Look for, tafuta. Look for, tafuta. Ndiyo, tunaposema tafuta, maana yake ni hali ya mtu kuangalia huku na kule, kupepesa macho hapa na pale, na wakati mwingine huwa hali hiyo inaambatana na kuhamisha vitu fulani, kufunua vitu vilivyofunikwa na kadhalika, ili kuweza kukiona kile kitu ambacho hakionekani katika upeo wa macho kwa wakati huo, na kikiwa kinahitajika au kinatakiwa kwa ajili ya shughuli fulani. Hiyo ndio tunasema tafuta au look for. Kwa kuangalia kwa undani zaidi kiunganishi hichi, tutakwenda kuangalia sentensi kadhaa hapo chini. Namba 1, I am looking for a child. Namtafuta mtoto. I am looking for a child. Namtafuta mtoto. Yani mtoto haonekani katika upeo wa macho, kwa hiyo imempasa kuanza kupepesa macho yake huku na huku, kwenda kule na kule, ili kuweza kumuona au kumkuta.
Sentence ya pili. I had gone to town looking for a place to work. Nilikuwa nimeenda mjini kutafuta kazi. I had gone to town looking for a place to work. Nilikuwa nimeenda mjini kutafuta kazi. Sentence ya tatu. I looked everywhere for ideas. Nimetafuta mawazo kila mahali. I looked everywhere for ideas. Nimetafuta mawazo kila mahali. Sentence ya nne. Have you looked for your pencil? Umetafuta kalamu yako ya risasi? Have you looked for your pencil? Umetafuta kalamu yako ya risasi? Sentence ya tano. He was looking for his shoes. Alikuwa anatafuta viatu vyake. He was looking for his shoes. Alikuwa anatafuta viatu vyake. Naam, kama bado hujasubscribe basi unaweza kusubscribe katika channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako, kisha alama ya kengele, na ukifuatia alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mwanadarasa naam katika channel hii, na pia utakuwa umejihakikishia kabisa kupata video zote pindi zinaporushwa hewani. Basi ukiwa una subscribe, tutakuwa tukiendelea na kiunganishi cha pili. Look over, chunguza. Look over, chunguza. Ndiyo tunaposema chunguza, ya tunamaanisha ni ile hali ya mtu kuchukua hatua ya kulifuatilia jambo au kitu kwa ukaribu zaidi ili kugundua au kuweza kuona mambo yaliyojificha nyuma yake au jinsi kilivyo ubora wake, uzuri wake au utendaji wake. Mara nyingi hali hii huwa inaambatana na kuweza hata kutaka msaada kwa jirani, kwa mtu wa karibu, kwa wataalam au kwa watu wenye uwezo wa kujua jambo ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa ukaribu au kwa umakini zaidi ili kupata taarifa zilizokamilika au taarifa zenyewe kabisa zinazohusiana na jambo hilo au kitu hicho kwa ajili ya kupata muendelezo au hatua zinazofuata au kitendo kinachofuatia baada ya hapo. Hiyo ndio tunasema chunguza au look over. Kwa undani zaidi tutakwenda kuangalia tungo au sentensi hapa chini. Sentensi ya kwanza: you should look over the contract before signing it. Unatakiwa kuchunguza mkataba kabla ya kuusaini au kuukubali. You should look over the contract before signing it. Unatakiwa kuchunguza mkataba kabla ya kusaini. Sentence ya pili. They looked over the house before they paid the money. Walichunguza nyumba kabla ya kulipia. They looked over the house before they paid the money. Walichunguza nyumba kabla ya kulipia. Sentensi ya tatu. She looked over him before he left. Alimchunguza kabla hajaondoka. She looked over him before he left. Alimchunguza kabla hajaondoka. Sentensi ya nne. I am looking over it because I want to take it. Ninaichunguza kwa sababu nataka kuichukua. I am looking over it because I want to take it. Ninaichunguza kwa sababu nataka kuichukua. Sentensi ya tano. Before you take the car to home, look over it first. Kabla hujapeleka gari nyumbani, lichunguze kwanza. Before you take the car to home, look over it first. Kabla hujapeleka gari nyumbani, lichunguze kwanza. Ninakukumbusha, kama bado hujasubscribe basi unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, kisha ukimaliza kugonga ile kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mwanafunzi katika darasa hili zuri kabisa la Kiingereza. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe basi moja kwa moja nitakuchukua kwenda kuangalia muhtasari wa somo. Muhtasari au tunasema the summary, yani maelezo kwa kifupi sana yanayozungumzia mpango mzima au somo zima. Namba 1, look for, tafuta. Look for, tafuta. Namba 2, look over, chunguza. Look over, chunguza. Naam, huo ndio muhtasari wa somo letu, ikiwa inamaanisha kwamba ndio viunganishi vikubwa viwili ambavyo tumejifunza ndani ya somo zima. Naam, nikukumbushe tu usiache ku like au ku dislike. Unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umelipenda basi unagonga like, na kama hujapenda basi usisite, unagonga dislike. Lakini vile vile usiache kuweka comment zako, na kusiweka comment zako ni za muhimu sana. Mapendekezo yako yatasababisha kuboresha au kufanya darasa hili kuwa bora zaidi na kuwafaa wanafunzi au wengi ambao wanajiunga na darasa hili. Lakini vile vile usiache kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki.
kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, WhatsApp pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Nikutakie usomaji mwema na tukutane tena katika somo litakalokuja.